Tupo kwenye tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Tumekuja kuzungumza na Shabani wa Mpira Pesa ambaye ni kiongozi wa tawi hili, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mara tu baada ya aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kufungashiwa virago kunako Simba Sports Club, yeye kama mwanachama lakini pia kama shabiki, taarifa hizi amezipokeaje? Lakini je, ni sahihi kwa wakati huu? Shabani, habari yako?
Salama kabisa.
Mara baada ya kutoka katika hatua ya makundi, mara baada ya kutoka katika klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club, leo tunaona mnamfuta kazi kocha Didier Gomes Da Rosa. Unadhani yeye ndio chanzo cha matokeo mabovu kwenye michuano ya klabu bingwa?
Nadhani kwanza nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo zuri, maana naona msuguano umekuwa mkubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, kila mwana Simba afahamu kitu gani kilichotokea. Lakini mimi nadhani kila mtu ana mkataba wake jinsi unavyosoma. Na kwa mujibu wa viongozi wetu naonyesha kwamba mkataba ulikuwa unasoma yule mwalimu aweze kuifanikisha baadhi ya malengo katika klabu yetu ya Simba katika hatua hii kwenye mkataba wake. Mkataba ulikuwa unasema lazima timu aifikishe katika hatua hata robo finali au ya nusu finali. Lakini cha kwanza kwa mwalimu mkuu timu inaonekana imeondolewa katika hatua za awali. Nadhani hilo nalo baada ya mkataba kumbana litakuwa na ndo chanzo cha kumuondoa katika nafasi yake hiyo ya ukocha.
Baada ya ile mechi tu kuisha, kulikuwa kuna maneno kwamba kuna msaliti, sugu na nini, vitu vingi sana vilizungumzwa na viongozi wa klabu ya Simba wakubwa wakiandika kwenye baadhi ya peji zao za mitandao ya kijamii. Wewe unadhani msaliti ni Gomes kwenye timu ya Simba?
Hapana, yani mimi siwezi kuthibitisha hilo kwamba msaliti Gomes au msaliti ni nani. Nadhani viongozi wetu na ndo wamemleta Gomes. Na viongozi wetu na ndo wamewaajiri wale wote waliokuwa kwenye timu kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida katika timu, ina maana kiongozi wangu anachosema mimi lazima niungane naye mkono kwamba kuna msaliti ndani, na wao kama kwenye wasaliti yao na Gomes yupo. Na ndio maana labda saa nyingine mkataba wake umefeli kwa sababu hajafukuzwa peke yake, wamefukuzwa watatu. Nadhani kafukuzwa mwalimu mkuu, kafukuzwa kocha wa makipa pamoja na wa viungo. Sasa inawezekana labda katika usaliti ambao kiongozi wangu amesema labda na wao wapo, lakini Gomes nilikuwa najua kabisa kwamba mkataba wake asipoifikisha timu katika hatua fulani mkataba wake unakuwa umefeli. Sasa sijajua hao wengine labda ndo katika wasaliti na wao wapo, lakini siri inabaki kuwa kwa viongozi wetu, na wao viongozi wetu na ndo walikuja kuwaleta hao watu hapa nchini. Mimi nadhani hamna mtu aliyokuwa anamjua yule kocha wa viungo wala kocha wa makipa wala Gomes, lakini wao na ndo walikuja kuwaleta na wana makubaliano nayo na wao. Sasa inawezekana labda kuna vitu wamekosea na ndio maana wameamua kuvunja nao mkataba. Na heshimu uamuzi wote wa viongozi wangu, hata kama roho inauma, kwa sababu unapokuwa na watu ambao ulikuwa unaona wanapambana, lakini ndani hatujui kuna kitu gani. Si binafsi yetu mashabiki, roho imetuuma binafsi
Kwenye kocha wa makipa na kocha wa viungo hawa wawili, nani ambaye hukutegemea kama ungeondoka na ulikuwa unatamani endelee kusalia katika benchi la ufundi la Simba?
wote wote, kwa sababu hata kocha wa makipa nadhani kuna kazi kaifanya, na ndio maana hata leo Aishi watu wanamwamini. Aishi yule wa kipindi anafundishwa na kocha mwingine nyuma ni tofauti na Aishi alokuwa sasa. Sawa, ina maana Aishi sasa hivi anafanya kazi na sio kwenye Simba. Aishi anafanya kazi mpaka kwenye national team. Makosa yale madogo madogo yote ambayo alikuwa anafanya sasa hivi hayafanyi. Kufungwa kupo katika mpira kwa sababu ndio makosa. Lakini Aishi yale makosa mengi madogo madogo baada ya kuja mwalimu nadhani yalikuwa hakuna. Kocha wa viungo naye tulikuwa tunaona kazi yake alikuwa anaifanya. Timu yetu ilikuwa iko fitness vizuri, wachezaji wetu wana nguvu, wanapambana, wanagongana vizuri, hawaanguki ovyo. Kwa hiyo hata yule mwalimu wa viungo naye nadhani watu wengi mshtuko wamepata katika yule kocha wa viungo sababu hawakutegemea. Ni mwalimu ambaye yuko kazini lakini anaonyesha kazi yangu mimi maana yake ni nini. Ana mapenzi. Hata timu ikifungwa ana uchungu. Yaani unamwona kabisa huyu mtu yuko kazini. Sababu kuna mwingine unajua anakuwa yuko kazini, timu ikifungwa anajua baadaye atajipanga tena. Lakini yule mwalimu hata timu yetu ikifungwa, yule mwalimu wa viungo, yani unamuona ni mtu ambaye roho inamuuma. Lakini nikirudi tena nyuma, hiyo ni siri ya viongozi wetu katika mikataba yao, sababu mikataba yao haiko wazi, sisi hatujui. Inawezekana labda kuna vitu kakosea katika ile mechi au kuna vitu huko nyuma walikuwa wanakwazana, sisi hatujui, ndio maana amemuondoa. Lakini binafsi tumeumia kwa kuondokewa na walimu wetu wote, kwa sababu sisi tuliamini walimu wale ni bora.
Na ndio maana viongozi wetu walikuja kuwaleta. Sasa kama kuna chochote kimetokea, sisi ndio hatujui mpaka wameondolewa.
Mnaelekea kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 27. Mechi hii ni ngumu na mnamkosa Didier Gomes da Rosa ambaye tayari alikuwa ameshazoeana na wachezaji, na kwenye benchi anasimama Thierry Hitimana. Tutarajia nini katika mechi hii? Nyie kama mashabiki wa Simba mna lipi la kusema?
Kwenye kubadilisha benchi la ufundi ni tatizo. Yani tukizungumza kimpira, yani unapomtoa mwalimu ghafla ndani, kuna wachezaji walikuwa wanachukua mbinu kwa mwalimu yule, na ile mechi ya Polisi Tanzania ni ngumu, hata kama zote za ligi ni ngumu, lakini ile ngumu imekuwa ina ushindani, na Polisi Tanzania tunaiheshimu kwa sababu ina wachezaji wazoefu. Ina kina Saidi Juma Makapu, ina Kevin Yondani, ina Metacha Mnata, ina wakina Adamu Adamu, wachezaji ambao ni wazoefu katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ile mechi ni ngumu. Vizuri angekuwa mwalimu ambaye alishazoeana na wachezaji wale, ajue mechi hii inafanya tekniki gani. Lakini hata yule aliyokuwepo mwalimu ambaye alishafundisha ligi ya Tanzania, alikuwa na Mungo nadhani, akaondoka akaenda Mtibwa, baadaye amekuja Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji anafahamu, atatumia tekniki zake ili tuweze kupata ushindi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia mechi ya kesho tutapata ushindi.
Wanasema kila binadamu ana madhaifu yake na hamna ambaye amekamilika. Mpo tayari kumvumilia Thierry Hitimana katika kipindi hichi kama Simba itakuwa ikifanya vibaya?
Tuko tayari kwa sababu na ndo waliokuwa mbele yetu. Na nadhani yeye na ndo alisimama kwenye mechi za kimataifa kama mwalimu pale mbele.
Yes.
Kwa hiyo hata viongozi wetu walikuwa wamemwamini, na kama ninavyosema lazima tuheshimu uamuzi wa viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu na ndo wanasimamia klabu yetu ya Simba. Na wamefanya vitu vingi vizuri, acha hivi vingine vidogo vidogo ambavyo kama changamoto vinajitokeza hata katika maisha vinakuwepo, lakini viongozi wetu wanajua uzuri wa kila mtu ambaye wanamchukua wakaenda kumweka pale. Sasa mpaka wamemwamini yule kwenye mashindano ya kimataifa anasimama, ina maana ni mwalimu ambaye ni bora na anaweza akatuvusha hapa tulipokuwepo kwenda sehemu nyingine wakati na uhakika viongozi watakuwa wanafanya mchakato wa kutafuta mbadala wa Didier Gomes. Na akishapatikana atakuja kuungana na yule, basi mambo mengine yataendelea, kwa sababu nimesikia ratiba ya shirikisho mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo labda hapa kipindi hiki chote tutakaa vizuri na tutafanyikiwa kama malengo yetu yalivyokuwa.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Shutikali TV, huyu ni Shabani wa Mpira Pesa. Mara baada tu ya timu yake ya Simba Sports Club kumfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, yeye ametoa ya moyoni kwa kile ambacho alikiona, mtazamo wake, lakini pia ameelezea hisia zake kwamba huenda wakawa na kipindi kigumu Simba Sports Club, ila yeye kama shabiki bado anaamini kwa wale viongozi ambao wapo ndani ya benchi la ufundi ikiwemo Thierry Hitimana. Mimi ni Zaina Mohamed, kameramani wangu ni Hatib Shutikali, anapatikana hivyo kule Instagram.